Wameahidi watakuja Ramadhani inshallah. Kidumu chama tawala.
Mwenyezi Mungu awajalie kwa kila la kheri, kwa kila la baraka. Wazazi wote waliokuja hapa leo, Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu, waje tena na tena kama walivyokuja leo. Tumewapokea kwa moyo mmoja, kwa moyo safi. Viongozi wetu wote na wanaotulea hapa pia tumewapokea. Tunawashukuru wote, hawatunyanyasi, kila kitu wanatupa sihaba. Kukosa siku moja binadamu ndio wajibu, lakini tunakushukurini na nyie mliokuja hapa kuja kutusadakia zawadi hii. Mwenyezi Mungu akupeni umri mrefu, Mwenyezi Mungu akupeni baraka, muchume mkipata kidogo kiwe kikubwa. Asante.
Nikuhakikishie ndugu mwenyekiti wa wilaya pamoja na mwenyekiti wa mkoa, yale yote ambayo yameelezwa na yameelekezwa kwangu nimeyapokea na inshallah nitaenda kuwafanyia kazi. La kwanza, kuona namna gani wazee wetu wanapata madaktari kwa ajili ya mazoezi ya viungo na kadhalika, pamoja ikiwezekana na walau hata mashine za kuwafanyia mazoezi yao. Lakini la pili, mzungumzaji wetu wa pili, mkurugenzi wetu ameeleza vizuri namna gani serikali ya Chama cha Mapinduzi, ambao nyie ndio mabosi wetu, kwa sababu serikali hii imeundwa na Chama cha Mapinduzi na imeundwa baada ya ushindi wa chama. Kwa hiyo sisi serikalini tunajua tunawajibika moja kwa moja kwa Chama cha Mapinduzi. Kwanza kusimamia ilani ambayo walitukabidhi, kuhakikisha tunafanya kazi na tunaifanyia kazi ilani ile kwa 100% juu ya 100. Lakini la pili, pale chama ambapo kinatupa maelekezo, basi tunaenda kuyafanyia kazi kuhakikisha kwamba hatukiangushi chama. Mwalimu Nyerere alisema chama imara huzaa serikali imara. Na chama chetu kwa uimara wenu tunakuhakikisheni na serikali yetu ni imara, na kwa yale yote ambayo natuelekeza basi tutaenda kuyafanyia kazi. Ndugu mkurugenzi ameelezea mambo ambayo wazee wetu wanapatiwa, na mimi nilianza na mapinduzi kwa maana yangu. Moja ya matunda ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar ni kituo hichi. Mzee Karume alitambua umuhimu wa wazee, lakini si Mzee Karume tu, hata Uislamu dini yetu imeeleza fadhila na mambo makubwa juu ya wazee, namna gani kuishi nao, kuwatunza, kuwa nao karibu. Kwa chama chetu kwa kufata misingi hiyo chini ya rais wake, kipindi hicho hakikuwa CCM lakini kilikuwa nini? Afro Shirazi Party. Rais wake alikuwa nani? Abedi Amani Karume. Akasema kuna umuhimu wa kuanzisha vituo vya kuwalea na kuwatunza wazee wetu. Na mimi nafurahi bado tunaendeleza jitihada zile za waasisi wetu kama chama kupitia jumuiya zake. Na huu ndio mfano dhahiri. Mwenyekiti wetu wa chama Mama Samia ana msemo wake, kazi iendelee. Na chama hii ndio tafsiri ya kazi iendelee, kuhakikisha tunasimamia ilani yetu, lakini pale ambapo kama chama hatui nyuma, tunatoka mbele kuhakikisha tunafanya kazi na serikali kuhakikisha tunawaletea maendeleo wananchi wetu na wale ambao tunawahudumia. Kwa hiyo nikupongeze sana mwenyekiti, umetafsiri kauli hii, kauli mbiu ya mwenyekiti wetu wa chama taifa 100 juu ya 100.
Hawa leo tuliwafuata hapa, leo tumewabadilisha jina, tunaita wazee, lakini hata majengo yao yanaitwa majengo ya wazee. Lakini walitokea na umri wao walikuwa kwanza ni watoto, Lakini wakaja kwenye ujana na wakaja kwenye uzee, utu uzima, lakini pia sasa hivi imekuwa ni wazee kabisa tumewaita. Mimi sijitoi katika kundi lao, na mimi ni miongoni mwao wazee, kwa sababu ninaamini umri wangu umepitiliza katika vijana na katika hata ule utoto ndio uliondoka mwanzo kabisa. Kwa hiyo mimi nawaunga mkono sana sana viongozi wetu nyote mliohudhuria, kwa sababu lengo letu kuja kuona wazee wetu, na hawa ndio waliotulea mpaka leo hii tukafikia hatua hii. Lakini pia tukumbuke kwamba hawa ndio walopambana mpaka wakafikia pahali, kama chama chetu kilizaliwa siku ya kwanza, basi hawa ndio walokizaa chama. Hawa ndio walotufikisha hapa tukawa leo hii na sisi kama umri wetu tulionao tunatembea vifua wazi, tunakisemea chama, tunakaa kabisa, tunajinadi katika viriri, lakini hawa ndio walofanya kazi kubwa mpaka leo kwa Chama cha Mapinduzi kimesimama imara na kina jumuiya zake zote zimesimama imara. Walipitia jumuiya ya vijana, wakapitia jumuiya ya wazazi, wakapitia na jumuiya ya UWT. Ndio hawa hapa tunaoona hapa. Kwa hiyo tuna mengi ya kuwafanyia wazee wetu. Mkurugenzi katuhakikishia wazee wetu wanalelewa vizuri na chama chetu cha Mapinduzi, lakini na pia na serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar. Na hilo na sisi tunaamini, kwa sababu sisi ni majirani wa jengo hili, na hatujawahi kusikia mzee hata siku moja. Wazee sifa yao hana uvumilivu wakionewa. Tungewaona washatoka nje ya jengo wameanza kukaa barabarani na kuomba, lakini mzee anolelewa hapa hatujai kumuona barabarani, aidha kabururwa katika wheelchair na mtoto wake akawa anapita na kuomba. Kwa hiyo ninaamini Chama cha Mapinduzi, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar bado inawalea vizuri wazee wetu, na mkurugenzi ametuthibitishia hili. Tunashukuru sana serikali yetu bado inawalea vizuri, lakini bado tunawaomba mkurugenzi, lakini pia kupitia na mgeni wetu rasmi, katibu wangu amekwambia hapo uko chini ya nyumba, uko kwenye nyumba, kwa hiyo haya pia uyafikishe, lakini pia nina imani watakuwa na changamoto zao, basi pia wakizisema leo hii, basi pia uzichukue uzifikishe huko kwenye nyumba kubwa. Naamini inawalea vizuri, lakini bado wanataka na ziada zaidi.